Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Mama Dangote bwana.
Yep.
Kipindi Mama Dangote bwana anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, Zuchu hakuwepo.
Yep. Ya hakuwepo. Maanake si miongoni mwa watu ambao walienda naye, walienda Zanzibar Kwa ajili ya kusherehekea ile party na kina Juma Lokole, Isaza, mwana nani, lakini wale wakubwa wakubwa tukiongelea Rayvanny, Lavalava, Diamond, wote wale wasanii hakuna aliyeenda kule na kina Mama Dangote.
Zenjia. Kweli.
Kwa hiyo walienda tu wale wengine wengine.
Walienda wale wengine wengine, au sio?
Yep.
Sasa Zuchu bwana, baada ya Mama Dangote kuwa amefanya birthday alafu hakuwepo, na yeye labda alikuwa na mishemishe zake na nini, na leo bwana ameamua kwenda kumtembelea Mama Dangote na kumpelekea chochote kitu kama zawadi ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mama ambaye amemzalia Big Boss, ambaye mpaka leo anamweka mjini na kumheshimisha Zuchu kama Zuchu anajulikana, Chuchu yuko vizuri
Yep. Yep. Okay. Yeah. Sawa sawa. Kama Zuchu anajulikana, ana pesa vitu kama vile yako. Tajiri bana, sherehe za matajiri wagaziishi kwa sababu toka tarehe 7, leo tunaongea tarehe 24, siku kama 10 na kitu hivi zimepita, kama siku 14, si 10 na ngapi, nyingi sana.
mpaka leo tarehe 24. Nyingi.
Zimepita siku nyingi sana, lakini bado sherehe inaendelea, sherehe bado ipo. Sisi haikomi. Kwa wengine wale ambao sherekea siku hiyo kama kina Fahyvanny ishazima, kina Tanasha ishazima, lakini Mama Dangote bado ana watu wanaendelea kumletea vitu tofauti tofauti, kwa sababu ana watu wengi, ana seko ya watu wengi, na wanasema sasa mimi nisipoonekana nimempelekea kitu chochote nitakuja nionekana labda nina roho mbaya, sipendi vitu kama hivyo.
Bado endelea. Nitaonekanaje?
Lazima nifanye juu chini kwa time nikampelekee chochote mama wa Simba.
Sasa tuangalie hapo video ambayo Zuchu anaonekana bwana anampa pesa.
Kwa hiyo birthday yako lazima tukutunze, watoto wako tunakupenda sana, hata kama uliniacha birthday nimekasirika sana.
Jamani, asante, asante,
Happy birthday, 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 happy birthday.
asante jamani.
Mwah, mwah, mwah.
Jamani,
Happy birthday Mama Dangote.
na mimi mtu akame
Wema usiguse.
Uiache kama ilivyo.
Usiguse. Usiguse. Mimi nimwokotee mwenyewe kabisa.
Haya, naona wewe akili inamtoka.
Wema yuko hapa anataka macho kuona. Hakuna kupewa macho kuona Wema. Birthday yangu kwani.
jamani.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia bwana, zawadi kama zawadi hapo kwa haraka haraka kama shilingi ngapi hapo?
Okay. Hizo ni 5,000, labda naweza kafika hata 100,000, nasema 200,000. Kwa sababu ni kila kama mimi inabidi mimi ningeenda benki nikamwambia naombeni hizi laini 100,000 au 200,000, naombeni mnipe ya silver, mnipe 200 200, 200,000 za silver, halafu ndio napeka naenda kwenye benki nafika na mwaga pale yote, hata hesabu mwenyewe atachanganyika. Unajua ni hela nyingi, kumbe ameniletea ndoo nzima ya hela, kumbe ni hela ndogo sana.
Sasa Mama Dangote akaja akaandika kwamba haipoi jamani, Zuhura anasema chuchu kama chuchu, lakini ni Zuchu. Anasema Zuchu, shukrani sana mwanangu.
Kwa pesa ulivyoniletea. Mama Dangote kuta hela tuweze ingiza tu kuanzia tarehe 7 mpaka sasa hivi hela nyingi sana. Mambo ya M-Pesa manini, Tigo Pesa anatumiwa. Yaani mtu wewe unajua unakuwa unaingiza pesa yani hata ufanyi kazi. Jamani, raha sana kwa star.
Hapa naona Lukamba akaja akasema Mama Dangote akaja akasema mande pesa hiyo.
Pesa. Pesa inaongea.
Huyo mwingine sasa kwamba Lukawize acha wivu wewe, kwa sababu kwamba Mama Dangote happy birthday tena. Huyu mwingine anasema kwamba mama nikusindikize na Uncle Shamte tukatoe posa kwao Zuchu.
Nani sema?
Kwamba nisindikize na Uncle Shamte tukatoe posa kwao Zuchu.
Okay. Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba chakula ya Simba hiyo.
Ile tetesi za kwamba Diamond wanatoka na Zuchu zile zilivuma kipindi fulani.
King Karate.
Kwa sasa hivi kidogo na hiyo tukwaga ni kwa sababu
Watu wakasema eti familia iko imekaa wanaongea wao wamejitenga.
Wamejitenga si ni nini, wanaona wanajadili nini. Kumbe alikuwa anampa madini, alikuwa anamwambia natakiwa uishi hivi. Ona watu kwa namlika, angalieni kule Diamond, wale walikuwa wanacheza PS wengine wako busy, lakini Zuchu na Diamond walikuwa wamekaa pembeni wawili wanapiga story, sema siku hizi ni wapenzi. Mara si mende mende Diamond kitu kingine kwa kwenye Ma event tofauti tofauti, ile I Am Zuchu yenyewe akaingia na Zuchu. Yani hivi tofauti tofauti akawa anaingia na Zuchu, na alipokuja Zari ndio ikaga mwisho wa kuonekana akiwa na Kazuchu. Hata akasema kwamba Kazuchu kanaumia.
Kamera moja chafu ikamchukua Zuchu, amekaa kwenye uwanja wa mpira amekunja sura.
Zuchu anaumia kama vile yani, mara anageuka anaangalia, anaangalia, anashuka shuka hivi, anakuwa anaangalia Zari na Mondi, anasema Zuchu anaumia si nini nini. Jamani, mtoto wa watu yule. Sidhani atakuwa anafikiria, kwa sababu yeye mwenyewe alikuja kuuliza kusema kwamba sijawahi kufikiria kumvunjia heshima bosi. Yaani bosi yeye mwenyewe hajawahi kufikiria kunivunjia heshima kiasi hicho, kwa sababu anakwambia mimi hata mwanaume kunishika tu mkono bila ruhusa yangu ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo yani kunishika tu Zuchu vipi bila ruhusa yake, kwa Zuchu ni mtapata, anaweza akupeleka sehemu ambayo sio nzuri.
Unaweza kumpeleka polisi.
Kwa hiyo hapendi mpaka kuhusu nishike sehemu fulani nishike. Akwambia nishike bega, haya twende. Lakini sio unamshika sasa Zuchu, sikia unamshika bega, atakuamshia, atakutukana na matusi yote ya kila rangi.
Hata bosi wake.
Hata bosi wake, kwa yule ni bosi wake, hata bosi wake unajua ni wa kiume, alafu akimshika sehemu ambayo hujui yeye labda ukimshika sehemu gani anapata miamko fulani hivi. Unaweza kumshika kumbe maisha yake yako mikononi, akachanganyika mtoto akaanguka chini. Kwa hiyo mpaka kuruhusu. Okay, unataka kunishika, okay, nishike kidole cha mwisho, twende.
Zuchu akaja akasema mama angwe nakupenda sana. Anamwambia mama Dangote kwamba mama angwe nakupenda sana.
Sana.
Hapa naona hapa sasa kwamba I love you too. Mwingine sasa kwamba hatari sana. Kwa sasa kwamba wewe Zuchu usingetafuta misimbazi bwana. Aibu uoni na tano tano zako.
Tanzania wanajifanya wana cash hela. Hizo ni hela, hata kama ni tano tano. Mimi kwanza ningeenda kuomba 50 50 benki, shilingi 50 50 zile na nyingi, unakuta hata ndoo sita hivi unakuta imejaza fika nazimwaga pale chini. Wah.
Huyo mwingine sasa kwamba na mimi naomba laki nifungue mama ntilie tu. Sasa kwamba mama yangu ungekuwa kwamba mama yangu angekuwa na kitu anauza vitumbua Tandale. Kwamba mama yangu angekuwa ana kitu anauza vitumbua Tandale, ungemuita mama yangu, kwamba ungemuita mama yangu. Jamani, tafuteni pesa, jifunze kusema ukweli. Ni ishara kwamba mama yangu angekuwa hana kitu anauza vitumbua Tandale, ungemuita mama yangu.
Unamuita mama yangu. Maanake maisha asingekuwa hivyo.
Sasa kama Diamond anadai Zuchu alikuwa anamsalimia mpaka mfungua geti.
Yaani maanake issue kubwa ni kwamba huyu hapa anasema kwamba angekuwa ni mza vitumbua basi na dunia isingekuwa hivi. Kwa hiyo Zuchu pia asingekuwa msanii, Diamond asingekuwa msanii, mama Diamond angekuwa mza vitumbua. Maisha ingekuwa tofauti sana na haya ambayo tunayaongelea sasa hivi. Wala sisi tusingekuwa tunasikika hewani.
Yeah.
Maisha ingekuwa tofauti kabisa. Ndivyo dunia ilivyo. Kwa hiyo ilipangwa asiwe mza vitumbua, awe mvumilivu, au ndo aliuza vitumbua kwa nyuma. Sasa hivi sio mza vitumbua, maisha yalibadilika.
Kwa sasa kwamba na mimi leo birthday yangu jamani, naombeni hela. Kizembe hivyo.
Wote kumwagiwa maji.
Kwa sasa kwamba ushindwe kumpa mama, kwamba hushindwa Zuchu hushindwa kumpa mama heshima, kwamba Zuchu hushindwa kumpa mama sasa sijui ameandikaje kwamba Zuchu hushindwa kumpa mama, mheshimu mama Khadija Kopa humpa mama Dangote, sio vizuri. Anasema kwamba Zuchu hushindwa kumpa, labda alikuwa anamaanisha mamake mzazi heshima, ambaye ni mama Khadija Kopa, anampa mama Dangote.
Okay.
Anasema sio vizuri dadangu, mfurahishe kwanza mama yako mzazi. Yaani watu ni wapumbavu.
Yaani watu wanafiki. Wewe yani sio gari tu, vitu vyote ambavyo yani manake mama Dangote kama kapewa kazawadi kama ni 100,000 au 200,000, yule mama anapata vitu vingi kuliko hata yani hata robo hata yani hata selusi afikii kwa mama.
Huyu si mama Khadija Kopa sasa amepewa gari juzi.
Yani mamake na Zuchu apewe kidogo, mama Dangote apewe kingi.
Hapana bwana.
Jamani, watu wanapenda tu kuchonganisha tu, imradi tunaweka kaongea la kwa share.
Da, bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.